Tutaanza na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Bashiru Ali Kakurwa. Mheshimiwa Anna Richard Lupembe ajiandae.
Mheshimiwa Spika, na mimi nashukuru kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia hizi kamati mbili, kamati ya miundombinu lakini pamoja na kamati ya mifugo, kilimo na maji. Mheshimiwa Spika, nikianzia na kamati ya kilimo, usimamizi wa rasilimali za uvuvi. Mheshimiwa Spika, nimepokea kwa masikitiko makubwa sana juu ya taarifa ya kupungua kwa samaki katika maziwa yetu, mabwawa yetu, lakini na mito yetu. Na maelezo ya kamati ni kwamba upungufu huu unatokana na usimamizi hafifu wa rasilimali. Lakini wakaenda mbali zaidi wakasema samaki aina ya sangara kwenye ziwa Victoria wamepungua kwa 50%. Na wakaenda mbali zaidi wakasema sasa hivi samaki wazazi wamebaki 0.4%. Sasa kama ziwa Victoria samaki wamebaki 0.4% wazazi, maanake kwamba ziwa letu hilo Victoria linaenda kuwa sawa tu na swimming pool, kwa sababu hauwezi ukawa na brooders 0.4% halafu ukawezesha kuwepo kwa samaki majini. Na tulikuwa kwa takwimu zinazoishia Disemba 2020, samaki wazazi kwenye ziwa Victoria walifikia 5.2% na kima cha chini kinatakiwa walau wasiwe chini ya 3%. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hili ni jambo ambalo linahitaji kufanyiwa kuchukuliwa hatua ya haraka sana. Na kama ni hivyo wameeleza mpaka madhara yake kwamba kwa sababu kwa vyovyote vile maana viwanda vyetu haviwezi kuzalisha tena inavyotakiwa, viwanda vingi vitafungwa weza kwenda kupatikana. Sasa tufanye nini? Lakini tatizo kubwa hapa nachojiuliza, nini chanzo cha usimamizi hafifu? Nini chanzo cha usimamizi hafifu? Kwa sababu kamati inatueleza hapa, inasema inaitaka serikali idhibiti uvuvi haramu kwa kutumia njia sahihi ambazo hazitwezi utu. Mimi nakubaliana nao, lakini chanzo cha usimamizi hafifu ni nini mpaka maji yetu yamefikia hiyo hatua? Mheshimiwa Spika, nilikuwa na mapendekezo yafuatayo kuongeza kwenye pendekezo la kamati kwamba bunge liitake serikali kuwasilisha bungeni chanzo cha usimamizi hafifu katika rasilimali za uvuvi ili bunge liweze kuchukua nafasi yake. Lakini pendekezo la pili, bunge liitake serikali kudhibiti uvuvi haramu na biashara haramu ya mazao ya uvuvi katika maeneo yote kwa mujibu wa sheria zilizopo. Na Mheshimiwa Spika, hii wizara ukiangalia mapato yanayotokana na uvuvi yameanguka vibaya sana. Mapato yanayotokana na mifugo yameanguka vibaya sana. Sasa hili tatizo hili ni kubwa, na moja ya mambo mengine nitaeleza huko kwenye mfumuko wa bei kwamba huwezi ukaucontrol mfumuko wa bei kama nchi sasa haina chakula. Kama samaki wanauzwa kwa bei kubwa na hawapatikani, huwezi control mfumuko wa bei. Sasa swala hili ni lazima tulichukulie kwa ukubwa kama ulivyo, kama ya miradi mingi ya maendeleo kukaa kwa muda mrefu bila kumalizika, juu ya miradi mingi kutekelezwa chini ya viwango. Mheshimiwa Spika, ni lini bunge lako linaanza usimamizi wa serikali? Mheshimiwa Spika, hapa tulilalamika, wabunge walilalamika mkataba wa TRC na kampuni ya TRC na kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation. Tukasema kwamba walipo baada tu ya kupatikana kwamba tenda yao kwenye mfumo wa TANESCO, tukasema unawezaje mradi mkubwa kama huu ukaupata kwa njia ya single source? Wabunge wakahoji hapa, mradi mkubwa wa trilioni 6.34 unatumiaje mfumo wa single source, mfumo ambao hauruhusu competition, hauruhusu ushindani, na ni mfumo ambao una favor. Mtu anaweza akapendelea kampuni analolitaka yeye, anaweza akaingia kwenye rushwa, huwezi kumkwamua katika mfumo wa single source. Tukalalamika wabunge hapa. Lakini jambo la pili, kampuni hii iliyokuwa inaingia mkataba CCECC iliingia mkataba wa mkataba lot 6 Tabora Kigoma kilomita 506 kwa trilioni 6.34, lakini wakati huo huo imeshapewa tenda ya Isaka Mwanza kilomita 341 kwa trilioni 3.12. Unawezaje kuipa mkataba mwingine wakati na mkataba mbichi kabisa huo wa Isaka Mwanza? Lakini la pili, kampuni haijawahi kujenga hata kilomita moja.
Lakini mbaya zaidi, kipande cha Kigoma Tabora ndio sasa hivi ni kipande ambacho kina gharama kuliko vipande vyote. Average ya mradi huo huo ambao kampuni la CCECC linautekeleza wa Isaka Mwanza, wastani wa kilomita 1 ya SGR ni bilioni 9.1, lakini wastani wa kilomita 1 katika kipande cha Tabora Kigoma ni bilioni 12.5, tofauti ya bilioni 3.4 kwa kilomita. Lakini mbaya zaidi, wakati huo tunafanya usanifu wa kina, wataalamu wetu wanafanya usanifu wa kina wa kujenga barabara kipande cha Tabora Kigoma. Walisema kipande hicho kingeweza kujengwa kwa trilioni 4.89, average ya shilingi bilioni 9.5 kwa kilomita. Lakini tenda imekuja kutoka ya trilioni 6.4, tofauti ya trilioni 1.5. Sasa mkataba wa aina hii, Mheshimiwa Spika, mkataba wa namna hii unakubaliwaje? Serikali majuzi hapa imesaini huo mkataba, licha ya bunge lako kutoa tahadhari zote, lakini serikali imesaini huo mkataba. Mheshimiwa Spika, naomba kupendekeza mambo yafuatayo kuhusu mkataba huu. Moja, bunge liitake serikali kuwasilisha taarifa ya mchakato wa manunuzi bungeni kuanzia kutangaza zabuni ya tathmini ya utoaji wa zabuni ya SGR kipande cha Tabora Kigoma kilomita 506. Mkataba huu uwasilishwe bungeni, Mheshimiwa Spika, na kazi hii inaweza ikafanya vizuri sana kamati ya miundombinu, lakini kamati ya katiba na sheria wakawasilisha mchakato wote. Mkataba huu unaenda kuwa gharama zaidi ya ile inayotakiwa kwa trilioni 1.7. Trilioni 1.7 taifa linaenda kuingia, na wataalamu wetu wamesaini. Wabunge wamelalamika hapa viwango na nini na nini, mambo yote yanafanyika huko miundombinu, lakini hawakusikilizwa. Trilioni 1.7. Pendekezo la mwisho, ufanyike ukaguzi maalum, CAG na PPRA waunde timu ya pamoja na PCCB waukague mradi huu na kutoa taarifa za kiukaguzi juu ya kile kilichofanyika katika mradi wa SGR kipande cha Tabora Kigoma.
Kengele ya pili imegonga Mheshimiwa.
Ni dakika ngapi Mheshimiwa?
Dakika 8 wanaweka.